Muhammad bin Abdul Wahhabi, shekhe ya Mawahabi, wale wanaitwa Mawahabi. Nasikitika nyote wa Tanzania mumewaharibu huita Ansari, kumbe mwajitukana wenyewe, wakiwa wale ni Ansari Sunna na nyinyi mwawapinga. Huo mmepinga nini? Hebu niambieni kimantiki, wale ni Ansari Sunna na nyinyi mwawapinga, huo mmepinga nini? Ukipinga sunna Muislamu kafiri, wamewatukana nyinyi, hawakuwatukana? Ukimwita Ansari umejitukana wewe. Wale jina lao la kitarikhi ni Mawahabi, wala si matusi wala si kwa dharau, ndio jina lao la kitarikhi katika zitabu zao. Mimi na zitabu zao karibu 40 zimeandika Alwahabia, Alwahabia, wao wenyewe, hakuna matusi. Lakini hili jina lilipochefuka wamekuja andika Ansari Sunna, Salafu, sijui nini, majina mazuri. Wao jina lao ni Mawahabi, na wamepata bahati Tanzania tu ndio wanaitwa Ansari. Ansari nyinyi bwana ndio mtetea Mtume, mtetea mambo ya dini. Wale ni mawahabi wafuate Muhammad Abdul Wahhab. Wakwambia lakini sisi si mawahabi, sababu ile kama madhhabi ni Muhammad, taka mtu kwa Muhammadia. Mwambie msahau pia na serikali ya Saudia iliyoweka nani? Ni Muhammad. Muhammad bin Saudi. Si Saudi iliyoweka serikali, na serikali itakula almamlakatu almuhammadia. Mukiita ile almamlakatu almuhammadia na nyinyi itaita Muhammadia. Katika siasa hamumo Saudia. Na wenyewe wamesema katika kitabu chao cha Ahmad Abdul Ghafur Attar kilichopishwa na Malik Khalid ya kuwa walhukmu la Wahabi huwa alhukmu saudi, mawahabi na Saudi ni hukmu moja, wakilahuma musamman wahid, kila mmoja ni jina moja. Wahabi ni Saudi, Saudi wenyewe kitabu chao kimechapishwa na serikali ya Saudia na Malik Khalid, na wameungamana kwa ajili ya kuwatawali watu katika siasa na dini, kuwatawali watu katika siasa na dini. Basi jamani, tusidanganyeni. Hii ni plani za Mayahudi. Mayahudi ndio waliweka Uwahabi kwa kitarikhi, si kwa kuwatukana. Serikali ya Saudia yaongozwa na Mayahudi. Barua iko, mimi ninayo kopi ya Abdul Aziz bin Abdurrahman Al Saud, baba ya hawa wafalme, amesema la mania min itai Falastini liyahudi almasakin, mimi sipingi Mayahudi wapewe Falastini kwa sababu wana haki wao, yeye akubali, na ndio siasa Saudia. Basi hawawezi kuidhirisha sababu Waarabu watawapinga, lakini wao siasa yao la amania, tena almayahudi almasakin. Kwa sababu hiyo hawajajaliwa Saudia kupeleka jeshi Falastini kabisa katika tarikhi yao, kupeleka pesa, kupeleka nguo, ile kudanganya watu, utapeleka mapesa, utapeleka nguo, utapeleka zipeleka zile hugawanywa huku na huku,